Tumepokea taarifa ambayo sio nzuri wakati huu, ambayo ni taarifa ya kupoteza maisha. Na hii taarifa imetokea huko mjini Moshi, na kutoka katika chanzo kimoja ambacho kinafahamika kama Mwananchi wameandika hivi: 20 wafariki wakigombea kupaka mafuta ya upako mjini Moshi. Hii taarifa imetoka siku ya jana ambayo ni Jumamosi Februari 1 mwaka 2020. Moshi, watu 20 wamekufa kwa kukanyaga katika harakati za kutaka kukanyaga mafuta ya upako kwenye kongamano la Mtume Boniface Mwamposa lililofanyika uwanja wa Majengo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo baya kuwahi kutokea mkoa wa Kilimanjaro limetokea leo jioni Jumamosi Februari 1, 2020. Habari zilizolifikia Mwananchi zinaeleza kuwa zaidi ya watu 40 walikanyagana katika harakati hizo na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya Mawenzi. Idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka kwa kuwa kuna taarifa ya ujumla wa majeruhi waliopelekwa katika vituo vya afya vya jirani pamoja na hospitali za rufaa ya KCMC. Awali kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Salum Hamduni amesema hakuwa na taarifa za tukio hilo, lakini baadaye alipotafutwa simu yake iliita bila majibu. Mkuu wa wilaya wa mkoa wa Moshi Kipi Warioba amelithibitishia Mwananchi leo saa 5 usiku kuwa taarifa za awali waumini 20 wamekufa katika harakati hizo za kanyaga mafuta, lakini akasisitiza hizo ni taarifa za awali. Taarifa za awali tulizonazo ni kuwa ni waumini 20 waliopoteza maisha, lakini tunaendelea kufuatilia maeneo mengine ya zahanati, vituo vya afya na hospitali kama kuna watu waliopelekwa huko, amesema Kipi. Taarifa zaidi za tukio hizo zinadai waumini hao walikumbwa na maafa hayo wakikanyagana wakati wa kwenda kukanyaga mafuta kwa mafuta hayo ya mtumishi wa Mungu Mwamposa yaliyomwagwa na mhubiri huyo. Endelea kufuatilia habari zetu. Ebana, hii hapa ni taarifa ambayo imeweza kuwahuzunisha watu wengi. Mwananchi pia ameendelea kutuhabarisha. Taarifa hii na yenyewe inatokea Mwananchi, ambapo jeshi la polisi mkoani Moshi limemtaka mtumishi wa Mungu au Mtume Mwamposa kujisalimisha, na taarifa hii inakusomea kama the way ambavyo imeandikwa. Jeshi la polisi nchini Tanzania limemtaka Mtume Boniface Mwamposa kujisalimisha kwenye kituo cha polisi kwa mahojiano kutokana na vifo vya watu 20 vilivyotokea mjini Moshi mkoa wa Kilimanjaro jana Jumamosi Februari 1, 2020. Watu hao walifariki usiku wakati waliposhiriki kongamano la kidini uwanja wa Majengo, wakigombea kukanyaga mafuta ya upako yaliyomwagwa milango ya kutokea uwanjani. Wakati jeshi hilo likimsaka kwa udi na uvumba kiongozi huyo wa kiroho, jeshi hilo linawashikilia watu 7 ikiwemo mchungaji wa kanisa la Calvary Assemblies of God Elia Mwampamba kwa mahojiano. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Salum Hamduni akizungumza na Mwananchi leo Jumapili Februari 2, 2020 amesema mchungaji huyo ndiye aliyeomba kibali cha kongamano hilo la siku tatu lililomalizika jana Jumamosi. Baada ya hilo tukio tumemtafuta sana huyo Boniface Mwamposa ambaye ni maarufu kwa jina la Bulldozer bila mafanikio. Kupitia kwenu tunamtaka ajisalimishe kwa mahojiano, amesema Kamanda Hamduni. Alifafanua kuwa idadi ya waliokufa ni 20 hadi sasa, ambapo kati yao watoto wadogo ni 4, wawili wakiwa ni wa kike na watu 16 wakiwemo wana kike na watu wazima 16 wakiwemo wanawake 15. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kwamba Bulldozer Mwamposa huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu anahitajika na jeshi la polisi ili aweze kutolea maelezo, lakini kama walivyotuelezea kwamba sio yeye peke yake ambaye anahitajika, bali kuna mchungaji wa kanisa la Calvary Assembly of God ambaye anafahamika kama Elia Mwampamba, na yeye anahitajika vile vile kwa ajili ya mahojiano. Na Watanzania wengi wameweza kutolea maoni swala hili kupitia katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa pole kwa wale familia zote ambao zimeguswa na tukio hili, na sisi kwa niaba ya Elly Media tunatoa pole kwa watu wote ambao wameguswa na tukio hilo. Tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho jeshi la polisi litaweza kulifanya juu ya tukio hili kubwa kuwahi kutokea.